Maamuzi kama kamati ya utendaji ya kuachana na benchi lote la ufundi la klabu ya Yanga. Maana yake ni nini? Ni kwamba tumeachana salama na mwalimu kocha mkuu Zahera, salama na kocha Noel Mwandila, na tutaachana salama na benchi lote la ufundi kuanzia manager mpaka mlinzi. Maana yake ni kwamba tumeamua tuanze upya. Kama mtu atarudi, atarudi kwa utaratibu mwingine, lakini kwa leo na maamuzi ya kamati ni kwamba tuanze upya. Sasa tulikuwa na kikao kwanza na walimu, na tumechelewa, tulikuwa na walimu wote wawili, tumeongea kila kitu, tumepitia mikataba, tumeridhiana na tunaendelea taratibu nyingine za kuachana salama. Kwa hiyo hiyo ndio habari kubwa ambayo tulidhani kwamba leo ni jambo muhimu. Mengine yatafuata. Tuna mechi kesho kutwa tarehe 8 na Bandari na Ndanda. Timu imetoka mazoezini leo baada ya kurudi jana, na kesho alfajiri wataondoka kwenda Mtwara kwa ajili ya mechi ya Ijumaa tarehe 8. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio habari ambayo tulidhani kwamba ni vyema baada ya kusikia fulani na fulani. Hapana, tumeamua kuachana na benchi lote la ufundi, lakini nasema kama kuna mtu ambaye anaweza karudishwa, inaweza katokea kitu, tunaona tuanzie hapo kwanza. Kwa hiyo tunataka tuanze na clean sheet, tuanze tena na moja kwa lengo zuri tu la kujenga Yanga. Sio kweli kwamba mimi nilisema tumesajili kwa ajili ya ligi, hapana, sijawahi kusema. Tulisema tumesajili kulingana na mahitaji ya mwalimu. Kwa hiyo hilo sijawahi kuzungumza. Lakini la pili ni kwamba ukienda kwenye mkataba iko very very clear. Kama mimi sikuridhika naweza nikavunja mkataba, hata yeye asipoona kuridhika anavunja mkataba. Kwa hiyo ni mambo tu ya kiutaratibu. Lakini nani atakuja baada yake? Kwa muda huu wa hizi wiki mbili tutakuwa na Charles Boniface Mkwasa atasimamia timu master, lakini jitihada zinaanza kuanzia kesho kumpata mwalimu mkuu. Kwa hiyo jitihada hizo zinaendelea na mtakuwa mnapata taarifa kadiri tunapoendelea kufanikiwa. Kwa hiyo kwa hizi wiki mbili, hii transition period, master atakuwa ndio kocha wetu caretaker, lakini jitihada za kuendelea kutafuta mwalimu mwingine zinaendelea kama kawaida. Maboresho ya timu hayaendi na kutoa tu benchi la ufundi na vitu vingine, lakini kikubwa ni kwamba tuna kamati ya ufundi ambayo ina walimu mahiri, ina wachezaji wa zamani mahiri ambao pia ni makocha. Mwenyekiti wake kamati ya ufundi ni Abikoro pia. Kwa wao, moja hadi rejea za kazi yao ni kufuatilia performance ya timu na pia kumshauri mwalimu wakati wa dirisha dogo nani aachwe kwa kushirikiana na mwalimu na nani aongezwe, na kufanya kazi ya scouting. Kwa hiyo huko tutakwenda, hatuwezi kubakia tu tumebakia tunasubiri. Kwa hiyo kamati ya ufundi na benchi la ufundi watakaa watatuambia nani dirisha dogo atakiwa atoke na ni nani ambao wamefanya scouting wamemuona kwamba anafaa kuja kucheza Yanga.
Majuto.